No mũũmĩrĩirie. Eh? Mungu akatusaidia. Ati huyu Ichung'wah amesema ati tusikuje Kikuyu, ati hapa ni kwake, ati hapa ni kwa Kasongo. Harambee! Songa kidogo. Harambee! Andũ aitũ mũrĩ kuo? No mũũmĩrĩirie. Eh? No mũũmĩrĩirie. Tumefika pale, wakatuma polisi ati watupige, ati watuue, lakini tunaambia Kasongo lazima uende nyumbani, lazima Kasongo uende nyumbani. Na huyu Ichung'wah msaliti wa jamii yetu, huyu Ichung'wah ni msaliti wa jamii yetu. Tumekubaliana, wanajaribu kutupiga, lakini msiogope watu wetu. Hii Kenya ni yetu, hapa ni kwetu nyumbani. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Ndio kwa Waiyaki wa Hinga. Kenya. Sisi watu ya hapa Kikuyu, watu ya Kiambu, hatutauziwa uoga, hatutauziwa uoga, hatutanunua uoga. Sisi tumeamua Kasongo ni one, Kasongo ni one, Kasongo ni one. Wangapi wanasema Kasongo ni one term, one term, one term? Wanatupa tear gas. Hapana toroka, hapana toroka. Harambee! Harambee! Msiogope tear gas. Wewe zima hiyo tear gas. Wewe zima, weka maji. Hiyo tear gas weka maji. Huyu Ichung'wah aende asiende? Bwana Ichung'wah, unatuma polisi kuua watu ya nyumbani, unatuma polisi kuua watu wenu. Wewe Ichung'wah, you are killing your people. That is wrong. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Ichung'wah aende asiende? Wacha nione chama ya DCP, chama ya DCP. Asanteni sana watu wetu, thank you very much. Tunapenda nyinyi na msiogope, tutaendelea na tutaendelea. Asante sana.
Leta hiyo gari karibu, hiyo gari ya sound leta karibu. Kikuyu hoye! Gari ya sound irudi nyuma, gari ya sound karibie. Lazima tuongeleshe watu wa Kikuyu. Kikuyu hoye! Kikuyu hoye! Wamejaribu lakini wameshindwa. Riggy G yako hayuko.
Yako hayuko. Kama unaniona sema one time, one time, one time. Gari songe nyuma, gari songe nyuma, gari ya sound. Ndio tuongeleshwe na Riggy G, sababu wametupiga na tear gas, wamepiga magari zingine zetu risasi, ndio maana hata gari za sound haziko zote, lakini tulisema Kikuyu tutaingia ama hatujaingia? Si tumeingia? Na ndio maana hapa tukiwa Kikuyu tunasema Ruto must go, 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 Ruto must go. Na huyo mwingine, huyo mtoto yake anaitwa Ichung'wah, hata yeye lazima aende. Ichung'wah must go, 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 Ichung'wah must go. Akwende kwa Ruto, akwende. Harambee, harambee! Hii ni Kikuyu, hii ni Kikuyu ama tumekosea njia? Hii ni Kikuyu. Riggy G amefika, seneta amefika, wabunge wamefika. Ai, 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 Kasongo lazima akwende, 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 akwende. Niko na swali, sema uliza. Niko na swali, niko na swali. 2027 ukienda kwa ballot uende upate William Ruto na Riggy G, utachagua nani? Na ukaenda pale upate William Ruto na Kalonzo Musyoka, utachagua nani? Na kwa bahati mbaya uende upate William Ruto na mbuzi, utapiga nani kura? Ai, watu wa Kikuyu hamujanisikia vizuri bwana, hamujanisikia vizuri bwana. Kana njarie Gĩkũyũ, ũngĩgathiĩ ballot-inĩ ũkore rĩtwa rĩa William Ruto kana mbũri, ũngĩthura kĩ? Mbũri. Wacha nione watu wa mbuzi, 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 mbuzi. Sisi tumesema Kenya ni ya kila mtu. Mimi mwenyewe nimechaguliwa hapa Kikuyu. Kwa hivyo wewe Ichung'wah unakataza mpaka waliochaguliwa hapa Kikuyu wafike. Ndio maana tunakuambia hata wewe utakwenda nyumbani. Tiguo, harambee, harambee. Wacha sasa tumkaribishe, sio mwingine, Rigathi Gachagua.
Haya, Kikuyu ho! Kikuyu ho! Andũ a Gĩkũyũ mũrĩega? Mũrĩ okuo andũ aitũ? No mwĩyũmĩrĩirie. Ona icio mwatũhũra na rithathi, agatũhũra na tear gas, mũkeyũmbia. Ona niĩ ndĩũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Tumekuwa pale tukikuja na akina Kalonzo na akina Matiang'i, polisi wametuvamia na risasi, wakatumavia na tear gas, lakini kwa sababu mimi ni mtoto ya Mau Mau, nimesema lazima niingie Kikuyu. Harambee! Harambee! Kimani Ichung'wah alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni gani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu, niko nyumbani, siko nyumbani? Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu. Tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wah, hatuamini wewe ni Mkikuyu, hatuamini wewe ni Mkikuyu. Umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu. Ni makosa kubwa sana Ichung'wah. Hawa watu ya Kikuyu walikuchagua mara tatu, kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Harambee! Chama.
Kusikiza ground. Nataka tusikize ground. Hapa Kikuyu munasemaje? Kikuyu munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi hapo mlimani nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Kimani Ichung'wah, wa Muratha, wa Machukuru, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Watu wetu, naomba.
Kasongo, asanteni sana.
Mheshimiwa Paul Nzengo, Mwingi North. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka, naitwa Nzengo na nimekuja kuconfirm ya kwamba watu wa Kangundo mko tayari kuwa kiti ya president? Mko tayari? Ama niache kidogo?
Kangundo hoye! Hatujasikia Kangundo hoye! Ni mwana Stephen Kalonzo wa Musyoka. Wavinya Ndeti, ni mwana Riggy G, ni mwana Mheshimiwa Matiang'i. Tusonge mbele kidogo. Tufungue ja, tufungue.
Okay, all right, relax. Eh? No, no, no. Wait. It's okay. It's okay. Crowd here, no. Twaenda kwetu kwananga crowd. No, lakini kwananga crowd. Where?
Pale, very good one. Now, okay, let's move. Okay.
Aya. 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 Hey. Hey, Kangundo. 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 Hey. Kangundo hoye! Kangundo hoye! Mbaitũ mwĩ aseo? Aya, ya, ya, ya. Yaani mumie mũthembo ala matio mũsyĩ nao. Nikisema harambee, sema one term. Harambee! Hebu weka kidole tuone wale wanasema jamaa aende one term. One term. Hata weka, tumeona hii mabango. Tumeona mabango, wekeni chini. Asanteni sana, weka mabango chini. Andũ menda kuona muvisi live live, sio? Hey, weka chini mabango. Wacha hiyo wa magazeti, angalia mimi live. Asanteni. Mbaitũ ma Kangundo.
Nikisema Wiper, mnanipa tukomboe Kenya, sio? Wiper! Wiper! Hata wale wako huko mko tayari kukomboa nchi yenu? Wiper! Wiper! Asanteni. Sorry? No, I think we can see them because we go there, we will also interfere with this crowd. Sasa andumaitu, hii ni Kangundo. Nyinyi ni one term. Nyinyi ni one term. Ai, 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 ai. Basi hapa unajua saa zimeenda, ni karibu saa 12. Ngoja gavana aseme karibu, alafu tuwaonyeshe wageni. Bado Machakos tunasikia kumefurika, na kwa hivyo ngoja aseme tu 1 minute tusonge.
Harambee! Harambee! Kangundo Matungulu, thank you very much. Thank you very much. Ngai namwathime. Ngai namwathime. Ngai namwathime na tiungama na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nitungama nake. Nitungama na Kalonzo. Nengai Wiper. Wiper. Wiper.
Thank you.
Asante Mbaitu, Ngai namwathime.
Thank you.
You have done me proud.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Sasa hapa tuko na watu wengi zaidi, tuko na wageni wengi zaidi. Ile staircase tuko nayo, tuko na staircase, tuko na wabunge wengi, lakini naleta salamu za mheshimiwa mjumbe wa Matungulu Mwana Mule, munapokea salamu zake. Ajisikii vizuri sana na tunamwombea ako sawa. Tuko na wale wengine wote wako hapa. Expect hata ola wenyu abaka Ngundo wakwatie koti ya Kalonzo aswana yo na atwika mjumbe asia kembu na musu, lakini matuko imadhalile, matuko imadhalile. Tumetoka kila mahali, Kenya imeamua wanataka huyu jamaa atoke mamlakani hata mara moja, si namna hiyo? Kwa kusema watoto wapigwe risasi kwa miguu, tumekuja tuambieni mchukue kura. Mko kadi? Mko kadi? Wangapi wamechukua kura? Tunataka tuone. Mimi Kalonzo Musyoka niko na kadi. Je, wewe uko na yako? Imesalia wiki 3 tuchukue kura, tuje tumpige jamii huyu Kasongo risasi moja kwa debe. Yeye alisema watoto wapigwe miguu, na Masai hapa Kamudhanga alikuwa wa kwanza akapigwa risasi. Kwa hivyo tuna hasira nyingi, lakini kwa sababu ya muda tumekuja tuambieni tuko sawa na tuwe tayari kukomboa nthi ya Kenya. Matiang'i hapa alikuwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu. Elimu wameharibu, shashi wameharibu, kila kitu wameharibu, na lazima turekebishe nchi. Lakini mbele ya yote tuweke uchumi bora, watoto wetu wapate angalau kazi, ajira, si namna hiyo? Lakini nchi imetekwa nyara na wafisadi, na wafisadi ndio lazima tuwapeleke nyumbani mapema. Wakati umefika mbaitu na asia ingi nyamuni ililikite iyo nde tumeatha ngo kana mwasia tai alama tayari kuatha nyamungo koko yolo. Asanteni, ngoja msalimiwe na Riggy G mwenyewe. Ngoja Riggy G awasalimie mwenyewe. Mnataka kumuona Riggy G? Alimwangalia Ruto akamwambia, wewe, wewe Wewe mwenyewe Riggy G ndiye huyo.
Haya, Kangundo oye!
No time.
Kangundo oye! Hi cousin. Hi kuzo. Hi cousin. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Si mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Kazi yake ni gani? Mimi nimekuja kusikiza ground, si ndio? Hapa ni Kangundo kwa Kalonzo wa Musyoka, kwa Wavinya Ndeti. Hapa Kangundo mnasemaje? Ate Kangundo mnasemaje? Ati Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi sina maneno ingine. Tumekuja leo Masaku kuanzisha safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Nani yule aliua watoto ya Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Kenya? Nani amedharau Kalonzo Musyoka? Nani adharau Akamba? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi Riggy G nimekuja kusema tunatembea pamoja na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa na Justin Muturi na Martha Karua. Tutatoa candidate moja wa kupambana na Kasongo. Kasongo aende asiende? Wakamba muko tayari? Riggy G yako kedi. Je nyinyi? Riggy G yako kadi, je nyinyi? Wakamba mumeamua? Mumeamua? Sasa unajua huyu Kasongo alikuwa ananitukana huko Kisumu, huko kwa Wajaluo, ananionea, anafikiria sina watu wetu. Sasa Kasongo, habari ndio hii.
We are looking at 1,450 wards, and each to have an average of 50 to 100 devices. So this university got a tender to assemble 3,000 pieces, and the other ones are 7,000 from Moi University, Eldoret. And we're hoping that besides what I have seen, that we should be able to get the universities to assemble broken down parts, components, solder them here, so that in future we can say this was made in JKUAT. So besides what we are doing here, we want to make sure that the next level is to get parts and assemble them here so that the entire computer is assembled here. And that's where we want to take this forward so that we can get these devices to Kenyans. You know that we want to improve the digital economy, which contributes about 8 to 9% of our GDP, to take it to 20, 25 towards 30. China is the best that is at about 38%. So we're hoping that with the vibrant young population we have, we should be able to get these devices up and running. Every digital hub will create jobs for youth because they will be used as training centers. So you train and then we avail cash for buying your own tablet, your own computer, so that you can do what you have learned in these digital hubs at home. We also are encouraging young boys and girls to start Digital hubs of their own from wherever it is they are. If you're in Meru, rent a floor of one of the buildings in Meru, get together 20 or 30 of them, and get machine loan from government so that they can have their own machines. And it's not a machine that you will take and take off and sell. We have the capacity to lock it so that it cannot be used by anyone else. So if you don't pay, then we lock it. So far, what I've seen is good, and I think we should be able as government to assist them do better and do more. If they have like 5 or 6 lines like this, there will be more young boys and girls, again, employed by the university. And others, they train for us to take them to the digital hubs, because these digital hubs have 50 to 100 computers. Something is bound to go wrong with machines. Who will repair them? We should be able to get these ones who are here to work in these digital hubs to be able to carry out service and repair. Wajipange sisi na sisi tuwapange. Because that's why we are doing this for them, is to create employment. We have an issue. Not everyone will be able to get a blue-collar job, but you know that people are making a lot of money. I saw, was it Dennis Itumbi last night, saying that someone has earned 57 million content creation. This is something that was unheard of in Kenya more than 2 years ago. So there is capacity even to grow rich on the digital economy platform. So we want to encourage them that people say you cannot start a business without money, but we are saying you can start a business on the digital economy.
The bike itself comes with independent batteries, a first in the market. That is to say, the bike at any given point it is using one battery at a time. And also when you go to swap, you are swapping one battery at a time. Each and every battery gives you a range of more than 55 kilometers. So as a rider, you are able to plan your journey well on one battery, or even when you want two batteries, you can still do it.
Where are the stations spread in Nairobi?
The stations currently, we have installed them in Nairobi from as far as Ngong, if I take extreme ends, all the way from Ngong to Roysambu, all the way from Kiambu Road to Rongai and in between, so covering quite a good network.
They are our energy partners. KOFA is a Ghana-founded company, and they have really assisted us to bring this dream to come true. And we have our swap station that we will be launching today. So we are really humbled to have all of you here. We also have our partners like
This is station number, so it's quite.
Number one, twende kazi.
Makofi, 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 makofi. They're saying swap and swap and swap and ni moto ni mwe kabisa.
So we're going to demonstrate one first and then they go.
So join us kindly. I would like Anshul and one. Are you ready? Are you ready? In one. Nataka tuhesabu pamoja, sawa? In 1, 2, 1, 2, 3. Go! Now the rider is supposed to swap their battery. So with the Mwako will help with that. Potential riders, here is where you get to know how to swap your battery.
Weka kwa any empty slot.
Very easy, it's very fast.
The battery is connected, but the light is abnormal.
Gets to talk to you also.
You've taken the battery, thank you.
So you start your battery. That's the first step. Press inside.
The battery is connected, but the light is abnormal. Battery, thank you.
Kabisa. Tumesema cheche ni
The battery is connected, but the light is
gotten his battery. It's very fast. No time wasted. You get to get your next ride and you get to make money. You get to At social media, kindly tag us at Ride Cheche. You can also visit our website and get to interact with us.
Sawa, endelea.
I pass here na sijai.
What do you think about the event? It's newsworthy.
Why e-mobility? It's a very pivotal time for our country. With all the wars that are happening around the world, we need to create independency for our nation. Electric mobility allows us to have that independence because in Kenya we are currently producing renewable energy through the sources that we have. This allows us to really have independence as a country and use that money in other ways possible around the country and in other areas that we need the funds that are being used to import fuel.
Okay, kwa majina ni Collins Okeno, mkazi wa hapa Karen. So nimekuwa ile time tulikuwa tunatumia bike ya mafuta, unapata kwa siku unatumia mafuta mingi sana as opposed to this one. Hii uzuri ya hii bike pia iko na battery mbili na hauhave kumaliza moto kabisa kama other bikes ndio uende uswipe. Hii unaweza kuwa uko tuseme kama 40 ama 35, unaenda tu kwa swap station una swipe, unaendelea na safari. Before ukitumia mafuta ulikuwa unaweza tumia mafuta kama tuseme ya 1000 in a day, lakini saa hii kuswipe hii battery is around to 30, of which in a day unaweza swipe mara mbili, that is like tuseme to six, for 60 in a day, you're good to go.
We need to be very strategic as a nation. Movement to mobility needs to be very well calculated. Statistics have shown that in the country called Kenya, we will continue to have an upsurge of motorcycles.
They will eventually settle at 12,000 for the normal ICE bikes, and that is the internal combustion engine, and they will rise to 8,000 units of electric mobility. So there is space for both 12,000 for the ICE bikes, the normal bikes that we currently have, and 8,000 bikes for the electric mobility. So who is going to be filling that gap? Do we have a Kenyan product that has been tested and is safe for the market? Because what this means to the environment, we are saving quite a lot. We are getting cleaner air, and we cannot jump from zero into what countries like China have done in their big cities like Beijing. You are not allowed to drive a vehicle that is a motorcycle that is ICE combustion engine. And therefore, we must be able to move step by step and therefore improving our environment. And I am sure the country has what it takes through the Motorcycle Assemblers Association. Most of the motorcycle makers are working to improve and get environmentally friendly, and this is the future. The first thing that is interesting about electric mobility in all its aspects, first one is that it is not just the vehicle, it is not just about the mobility system, it is about dignity, dignity of our people. It is about striking to get to economic empowerment. It is about the future. And therefore, when we are talking about electric mobility, we are talking about putting money into people's pockets. And this is what we really must work on as a nation. The current global crisis on importation of fuel indicates to us that we really need to think harder as a nation. We need to work on our policies to be more self-reliant, and natural capital is available that can move this nation to greatness. Questions need to be asked, hard questions that make the future brighter. We are dealing with the importation of fuel when we can actually use our natural capital that is available internally. And that is directly putting wealth into the Kenyan pocket, Kenyans' pocket, and it is also what is needed for improving our livelihoods. We must use the existing systems. How do we do that? One of the opportunities is going electric. There are facts that have been found globally that will not change so far until ourselves work on to changing this.
The beauty of an electric motorcycle is, number one, the maintenance is very low. So any person who has a business, any rider who wants to go home with more money, it allows you to be more independent and earn more due to the low maintenance. Number two is the swapping stations and allowing for the energy that is 30% cheaper than the fuel. So ideally, at the end of the day, we have your pockets at heart, even as we launch our electric motorcycle. And most importantly is the environment that we are trying to take care of and the future of our children and the future of Kenyans at heart.
We are looking at 1,450 wards, and each to have an average of 50 to 100 devices. So this university got a tender to assemble 3,000 pieces, and the other ones are 7,000 for Moi University, Eldoret. And we're hoping that besides what I have seen, that we should be able to get the universities to assemble broken down parts, components, solder them here, so that in future we can say this was made in JKUAT. So besides what we are doing here, we want to make sure that the next level is to get parts and assemble them here so that the entire computer is assembled here. And that's where we want to take this forward so that we can get these devices to Kenyans. You know that we want to improve the digital economy, which contributes about 8 to 9% of our GDP, to take it to 20, 25 towards 30. China is the best that is at about 38%. So we're hoping that with the vibrant young population we have, We should be able to get these devices up and running. Every digital hub will create jobs for youth because they will be used as training centers. So you train and then we avail cash for buying your own tablet, your own computer, so that you can do what you have learned in these digital hubs at home. We also are encouraging young boys and girls to start digital hubs of their own from wherever it is they are. If you're in Meru, rent a floor of one of the buildings in Meru, get together 20 or 30 of them, and get machine loan from government so that they can have their own machines. And it's not a machine that you will take and take off and sell. We have the capacity to lock it so that it cannot be used by anyone else. So if you don't pay, then we lock it. So far, what I've seen is good, and I think we should be able as government to assist them do better and do more. If they have like 5 or 6 lines like this, there will be more young boys and girls, again, employed by the university. And others, they train for us to take them to the digital hubs, because these digital hubs have 50 to 100 computers. Something is bound to go wrong with machines. Who will repair them? We should be able to get these ones who are here to work in these digital hubs to be able to carry out service and repair. Wajipange, sisi na sisi tuwapange. Because that's why we are doing this for them, is to create employment. We have an issue. Not everyone will be able to get a blue collar job, but you know that people are making a lot of money. I saw, was it Dennis Itumbi last night, saying that someone has earned 57 million content creation. This is something that was unheard of in Kenya more than 2 years ago. So there is capacity even to grow rich on the digital economy platform. So we want to encourage them that people say you cannot start a business without money, but we are saying you can start a business on the digital economy without a lot of money.
Make sure umefungua socket.
That's where they go and install everything. I hope they invest it.
There are few members of staff, but we always invite our students to come and be attached here, because when they are attached here, they are able to see an assembly line, experience it, and even participate in it. And in the future, as our CS has said, when they set up their own places, they'll be able to work well, improve on what they are using. In fact, we interviewed a few, and they were telling us such things. So for me, it's an excitement for my students to be here, and we are very, very proud of this plant. And today we are really honored that our CS could come and be with us and really see what we are doing here. And we want to also appeal to him if he can consider us, as he said, for the free zone, we would be so, so happy. We are capable of assembling more. This facility can assemble even more, and we are even moving to a bigger space. Yeah, we have another facility out of here, which is just for this institute, so that we can produce more computers. We are very well supported by, you heard, by our government. We are supported by our partners. We have ICT Authority here, which we are partnering with very well, and also Konza. This is a project by the three of us, and we are working very well.